Lakini unajua kuna mtu ame raise concern ya Aishi Salum Manula.
Kwamba alipokuwa Simba tulikuwa tunauliza sana mbona achezi, tunamweza jemedari, lakini huko tumekaa kimya. Ila ukweli ni kwamba hatujakaa kimya.
Hatujakaa kimya.
Na hata juzi wiki iliyopita tulizungumza na Zaka za Kazi.
Thabiti Chumwi Zakaria.
Tulizungumza na Zaka za Kazi na tulimuuliza kuhusu Manula, akasema Manula yuko vizuri na kilichosalia ni kwamba mwalimu mwenyewe ndo atampangia kuhusiana na kucheza, kwa sababu hawawezi kucheza wachezaji wote waliopo kwenye timu, lazima kuwe na wachezaji 11 watakaoanza na wengine watakaosubiri. Akataja na wachezaji wengine ambao hawapati namba kucheza pale na vitu vingine kama hivyo. Tulijibiwa kwa mtindo huo, lakini
Lakini tukiangalia nafasi ya mchezaji mwenyewe, mbona kama inaonekana iko kwenye wasiwasi, yani iko kwenye hatihati ya Hans Raphael.
kwenye hati hati
Pengine kuna shida gani au kuna utofauti gani wa kile ambacho anakitoa Fofana kama goalkeeper na ambacho pengine angekitoa Aishi Salum Manula, kwa sababu tunamjua kwa muda wa miaka almost 4 mpaka 5 kuelekea 6 amekuwa Tanzania 1, lakini inaonekana bado mwalimu ana matumizi ya goalkeeper mwingine kuliko yeye.
na ambacho angetoa Manula.
Kuna kitu gani hapa ambacho kinajificha labda?
Well, kwanza nadhani wote hatujui hali aliyokuwa nayo kwa sababu hatuko naye kwenye uwanja wa mazoezi, kwa sababu Manula amekuwa nje kwa muda kidogo, kwa hiyo inawezekana fitness yake haiko vizuri 100%. Lakini mimi kwa mujibu wa vyanzo vyangu, Manula anatakiwa kumimpress kocha.
Bado hajamuimpress kocha.
Anatakiwa kumshawishi kocha. Nadhani akimshawishi kocha atacheza. Kwa hiyo nadhani naweza nikazungumza kwa ufupi kama hivyo na baadhi ya watu wanaweza wakaelewa.
Bana. Yani kuna kitu gani ambacho yani kuna kitu gani ambacho labda hamuimpress, yani hamshawishi kocha?
Umekosa cha kuzungumza.
Kwa sababu tunachojua ni kwamba jukumu la kwanza la goalkeeper ni kuzuia magoli yasiingie golini. Na Aishi Manula ni moja kati ya magolikipa bora kuwahi kufanya kitu kama hicho akiwa nchini Tanzania. Ni kitu gani ambacho labda pengine ambacho anaweza akamuonesha mwalimu zaidi naweza nikakifanya?
Inawezekana Ibenge labda anahitaji goalkeeper ambaye ana footwork nzuri zaidi, kwa maana ya goalkeeper ambaye anaweza kahusika zaidi na mchezo pale ambapo timu inajenga mashambulizi. Na tunajua kwenye game ya Manula hiyo ni sehemu ndogo sana ambayo anaweza akakuofa. Yaani footwork yake haifanyi kazi vizuri kama ambavyo unaweza ukamcompare labda na Kamara au na Djigui Diarra. Kwa hiyo inawezekana Ibenge anataka goalkeeper namna hiyo. Lakini bado nimekuambia issue ya fitness. Manula amekuwa nje kwa muda mrefu, kwa hiyo inawezekana fitness yake bado haiko 100%, kitu ambacho kinamfanya mwalimu kutoshawishika kumwanzisha. Lakini wote tujiulize, Manula amesajiliwa, ni miongoni mwa wachezaji wa kwanza ambao walisajiliwa hata kabla ya Ibenge, umeona? Lakini tujiulize kwa nini baada ya Ibenge kuingia alikwenda kusajili golikipa mwingine wakati Manula yupo. Na wote tulitarajia anakwenda kuwa kipa namba 1, lakini Ibenge alifika pale akasema no, nahitaji golikipa mwingine. Means hakufurahishwa labda kwa asilimia fulani na Manula. Kwa ndio maana nimesema kwamba anatakiwa kumshawishi kocha. Akimshawishi kocha tutamuona, lakini asipomshawishi kocha unaweza ukasikia Januari au dirisha kubwa lijalo ukasikia labda anakwenda Singida au anakwenda sehemu nyingine, kwa sababu ukiachana na pesa, mchezaji anahitaji kupata nafasi ya kucheza. Kitu gani ambacho kimemuondoa Simba? Sio kama Simba alikuwa wamlipi vizuri, alikuwa anamlipa vizuri, lakini hakuwa na game time kwa sababu watu waishamkataa. So ikabidi atafute maisha sehemu nyingine. Kwa hiyo anapokwenda Azam na uhakika 100%, wakati anaenda Azam alikuwa anatarajia anakwenda kuwa kipa namba 1. Lakini mpaka sasa hivi hakuna hiyo dalili ya kuwa namba 1.
Namba 1.
Kwa hiyo na yeye mwenyewe anaweza kuwa anajiuliza kwamba okay, Manula nimetengeneza pesa kwa muda mrefu, lakini nahitaji kulinda career yangu. Nailinda vipi? Natakiwa kucheza. Kwa hiyo ukashangaa Januari au mwezi wa 6 anaondoka kama hatumshawishi kocha na kumwamini.
Okay, na Ashraf, ningependa ujibu hili kwamba sasa Aishi Manula inawezekana kabisa pale Azam nafasi yake ikawa ni finyu. Unaona kama akitoka kwenda kwenye timu nyingine anaweza akacheza na akacheza vizuri kama ambavyo tunamfahamu na ambavyo tumezoea?
Inategemea ni anaenda timu gani na hiyo timu ina ushindani wa namna gani, kwa sababu hata alikotoka pia tulikuwa tunaamini kwamba akienda Azam atacheza, lakini amefika Azam mambo yamekuwa tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunatarajia, kwa sababu wote tunafahamu kwamba Aishi Salim Manula ni mmoja kati ya magolikipa bora ambao tumewahi kuwaona kwenye mpira wetu, lakini tunazungumzia kipindi cha nyuma kidogo.
Mambo yamekuwa tofauti.
Hivi karibuni hakuwa anapata nafasi ya kucheza na tunajua benchi limekuwa likiharibu wachezaji wengi sana. Kwa hiyo kama mwalimu haridhishwi pengine au bado hajamuimpress, maana yake ndio maana hampangi. But kama itatokea ataenda timu nyingine, sidhani kama katika hizi kubwa, kwa sababu Yanga tayari wana Diarra ambaye anafanya vizuri, lakini Simba ndio huko ambako alitoka kwa sababu ya Kamara na alikuwa hapati nafasi na watu walikuwa wanaamini kwamba Kamara anafanya vizuri. Kwa hiyo zipo timu nyingi ambazo Aishi Salim Manula anaweza kaenda akakompete na akapata nafasi akacheza.
Timu kama ipi?
Zipo nyingi tu, yani ukitoa hizi timu kubwa hizi ambazo pengine washaamini kwamba magolikipa wao wanaoanza kwenye hivyo vilabu ni bora kuliko yeye, anaweza kaenda Singida akacheza. Timu nyingi tu anaweza kaenda akacheza.
Sasa hizo timu zingine si mpaka zimuhitaji, lakini pia
Okay.
Yes,
Yeah, of course. Yani hicho.
no, labda na mimi nikiongeza, kwanza kabisa kinachomtokea Aishi Manula ni kitu cha kawaida. For me sio jambo ambalo labda linapaswa lizue mjadala wa kitaifa kwa sababu it's easy to understand. Manula alisajiliwa na Azam kabla at least mwezi mmoja na nusu, if not around 3 weeks kabla timu haijakubaliana na Ibenge. So unajua kocha anaweza kuwa na malengo yake na timu inaweza ikawa na plani yake. Kwa Azam FC, Aishi Manula, I don't know kama anaweza kuwa sahihi nikisema kwamba yeye pale ni legend, ama labda neno sahihi la kutumia ni yeye ni mwandamizi pale. Kwa hiyo Azam ni kama nyumbani.
Inawezekana mwandamizi lina nani zaidi.
Ni kama nyumbani. Kwa hiyo swala tu la kucompete na kipa mwingine is not a big deal kwake. Ni changamoto ambayo anatakiwa na naamini anaiembrace kwa sababu yeye ni mchezaji. We shouldn't forget kwamba Aishi hakuondoka Simba kwa sababu ana uwezo mdogo. Aliondoka Simba kwa sababu towards the end of his time there uhusiano wake na baadhi ya viongozi wakubwa wenye maamuzi kwenye timu haukuwa mzuri and he left because of that. Sio kwamba alikuwa ni kipa mbaya. Na hata hizo issue za footwork, unajua there's no way unaweza ukamsajili kipa just because of his footwork afu hayuko decent sehemu zingine. Kwa hiyo hata kile ambacho kinazungumzwa kwa Aishi Manula kuhusu footwork yake, tofauti yake na hao makipa wengine sio kama umbali wa Cairo na Johannesburg.
Kuna utofauti wote
Labda inaweza ikawa ni tofauti ya kawaida tu, the same way ambavyo hata makipa wengine pia Aishi kuna maeneo ambayo anawazidi.
ambapo
Lakini
What is happening
hapo.
ngoja kwa mimi nataka nifahamu kitu kimoja hapo.
ni kwamba
Kwa nini sasa hivi hii hoja ya footwork ndio inaibuka wakati Aishi Manula alikuwepo hapo tangu zamani, alikuwa anafanya vizuri na tulikuwa tunamsifia?
Ndio hicho ninachokwambia kwamba a lot of the time huwa watu wanazungumza vitu ni kwa kuassume. Sawa, kwa sababu hata hiyo footwork, yani ukiangalia, yani footwork ni mazoea tu kwamba wewe timu yako inapocheza kuna muda mtu atafungua, utalazimika kupiga pasi, sio kwamba kila saa unapiga crossfield pasi ya kumuelekea mshambuliaji hivyo. Kilichotokea ambacho kimefanya mpaka Aishi haanzi sasa hivi ni kwamba Ibenge amesajili kipa ambaye alikuwa naye kwenye klabu yake ya mwisho.
Na wakati unaendelea hapo, hebu tuangalie labda kuna utofauti gani wa Aishi Manula na Issa Fofana ambaye ndo sasa hivi ni golikipa namba 1.
Tofauti
Alafu kingine tuangalie, je, ni kweli Azam wanacheza mpira ambao unamwalau goalkeeper au mpira wa mwalimu Ibenge unamruhusu goalkeeper kuwa na hicho kitu tunachokiita footwork? Yaani Azam ya Ibenge ina hicho kitu au ndio hiyo ni mazungumzo tu ya watu?
that is where I was heading, kwamba cha kwanza kabisa ni kwamba goalkeeper aliyeko sasa hivi ni kipa mwenye favor ya kocha kwa sababu walikuwa pamoja kwenye timu aliyopita huko. Normally makocha wengi huwa wana prefer kwamba akienda sehemu lazima awe na wachezaji ambao anawatrust na anawajua, in spite of kwamba kuna wengine amewakuta pale kwenye klabu, lakini lazima atakuja na mtu ambaye anamwamini. Sasa ukiangalia kwa mfano tofauti ya Fofana na Aishi sio mbingu na ardhi. Wote ni makipa wa daraja la juu, kwa sababu Aishi as we speak sasa hivi, Aishi ndo kipa bora ambaye yuko Tanzania.
Kwa sasa hivi.
Wanachomzidi wenzie ni game time na sio uwezo. Sawa? Yaani wewe angalia makipa wote ambao wanapata game time sasa hivi na Aishi, you can rest assured kwamba Aishi kwa mfano akipata game time kwenye mechi tatu tu mfululizo,
Yani kamanda hapo golikipa bora aliyopo sasa hivi kwa wazawa au kwa wote ambao wanacheza kwenye ligi?
Amesema kwa wazaa.
Ah, okay. Sikumsikia.
Karibu kama anaendelea.
kwamba yani inaweza nikawa nimesema kwamba Aishi at this moment ni bora kuliko Djigui Diarra.
Ndio maana nikapata mashaka, kamanda nimemsikia vibaya au?
Nadhani inabidi kuna kitu wazungu wanaita attention span. Ukifanyia kazi, pay attention.
Sio mbaya, wakati mwingine kuna muda inakuwa hivyo, ndio maana kauliza.
Maybe it will get to that point, lakini sio sasa hivi kwa wakati huu tulioko. Kwa hiyo ambacho nasema ni kwamba kwa makipa wetu wazawa, Aishi ndo kipa mwenye uwezo kuwazidi makipa wengine.
Wanachomzidi ni experience, uzoefu nani, I mean hiyo game time ambayo anaipata.
Wanachomzidi ni sio experience, game time. Experience ye anawazidi kwa sababu
So kama usipopata game time kwa muda mrefu, means kwamba usipocheza muda mrefu ni sawa sawa na mwanafunzi ambaye hacompete kwenye mitihani mikubwa ya nchi, yeye anafanya tu test. Akienda kukutana na watu, yes, yani inawezekana wakaja kutokana na hiyo game time wanaipata wakamzidi kwenye hicho kitu ambacho alikuwa yeye anakiweza.
atapata tu muda wake wa kucheza. Kwa sababu kwa mfano with time, ila haijatokea bado. Sasa naamini kwamba Ibenge anayo plani yake. Sawa, na ukiangalia kwa mfano kwenye timu ilivyokwenda kucheza nje kwenye pre-season, nadhani kijana wangu Zuberi Foba alidaka, nadhani alianza kwenye mechi mbili au tatu. Mechi ya kimataifa ya mtoano nadhani moja amedaka Foba, nyingine amedaka Fofana. So that shows you kwamba Ibenge anamvalue kila mmoja wapo kati ya hawa makipa, na muda wa Aishi Manula kuaminiwa utakuwepo. Uzuri ni kwamba hayuko katika umri ambao tuna anticipate kustaafu kwake. Aishi ni mtu ambaye easily ana 5 more good seasons ndani yake. Sijui sana kuhusu jambo la fitness kwa sababu yuko kwenye kikosi. Sawa, mara ya mwisho kwa mfano kwenye kikosi cha timu ya taifa alikuwepo, even though sio yeye sio starter, lakini alikuwepo. Kwenye vikosi vya Azam anakaa bench, so sidhani kama ni sahihi sana ku question fitness yake kwa sababu if you're not fit utakuwa nje ya timu, you'll not even be considered. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni kwamba Fofana anaaminiwa na kocha kwa sababu anamjua zaidi kuliko makipa wengine. Na swala lako la mwisho ulilouliza kuhusiana na aina ya game ambayo anacheza. Mechi ya mwisho ambayo tuliangalia ya Azam na JKT, mimi sikuona nyakati nyingi ambazo Fofana alikuwa anatoka nje ya box lake kupokea mipira ama kuanzisha mashambulizi ama kucheza kama ile tunavyosema sweeper keeper, kama tunavyomuona Manuel Neuer ama tunavyomuona mtu kama Onana na kwa Diarra.
JKT. Hata kibongo bongo tu kwa Diarra na
Lakini hata huyo Diarra mwenyewe, rudi kwenye game kwa mfano ya Mbeya City. Kipindi cha pili kile Diarra was called into action mara mbili tu kwenye yale mashambulizi ya mwisho baada ya Falls kuwa amewatoa Duke Abuya pamoja na Israel Mwenda. Lakini
Umezungumzia game ya mwisho, vipi kuhusu game ya kwanza ambayo walishinda 2-0 mbele ya Mbeya City na mechi nyingine hapo ulimuona pia?
niliangalia pia hiyo game na mechi ilikuwa inachezwa zaidi kwenye nusu ya Mbeya City kuliko
Lakini Fofana yuko comfortable mguuni.
sawa, yani yuko comfortable, lakini sio, like I said, nitarudia kauli yangu, sio umbali wa Cairo na Johannesburg.
Yaani hata ukimtazama comfortability ipo.
Yani ni kitu ambacho na hata staili wanayocheza, unajua haya mambo ya kwamba kipa anatakiwa kutumia sana miguu yake, I can assure you barani Afrika ni a few teams. South Africa utakuta, lakini timu nyingi bado zinamhitaji kipa kwanza awe goalkeeper kabla ya kuanza kufikiria kutumia miguu yake. Vitu vingi sana hivi ni vya sijui sweeper keeper ni tunaviona zaidi Europe na sio huku kwetu.
Okay, sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo sikubaliani na mtu anayesema kwamba eti Fofana anacheza tu just because yuko comfortable na mpira mguuni kuliko Aishi. Fofana plays kwa sababu Ibenge anamjua na as things stand Aishi ni kipa namba 2 pale Azam. Na watu wasisahau kwamba hata nafasi yake aliipata hivyo hivyo tu. Mwadini Ali ndo alikuwa kipa namba 1 na kuna wakati alipata changamoto Aishi akiwa na umri nadhani miaka 17 18, he was called into action. Kwa hiyo ni swala la patience tu. Mimi naamini katika uwezo wake na it's just a matter of time atapata game time.
Mimi Rich, sitoshangaa Januari au mwezi wa 6 Manula akiondoka Azam.
No, hawezi kuondoka.
Mimi sitoshangaa, mimi binafsi sitoshangaa.
Huo mpango wala haupo.
Kwa nini hauwezi kushangaa?
Mimi sitoshangaa hata kidogo.
Why?
Kwa sababu unajua issue ni moja.
Uzuri
Si kila mchezaji mzuri anaweza kucheza mbele ya kila kocha. Kitu kidogo. Ndio maana unaweza ukashangaa kocha anakuja kwenye timu alafu baadhi ya wachezaji ambao mlikuwa mnawaimba kwamba ni wazuri, mwalimu anasema siwataki. Nadhani tumekuwa tunaona hiyo mifano mingi sana inatokea.
Na sasa kibongo bongo.
Mimi ninachoamini, Manula yuko under favor chini ya Ibenge.
Yaani ni kama anaonewa huruma.
Yaani mimi naamini Ibenge anaweza kuwa anahisi kwamba hayuko kwenye mipango yake.
Na ndio maana nakwambia sitoshangaa Januari au mwezi wa 6 nikisikia Manula ameondoka, kwa sababu anahitaji kucheza, anahitaji kwenda sehemu ambapo atapata game time. Najua anaipenda Azam, anaiheshimu Azam, yeye ni legend pale, lakini kama unakutana na kocha ambaye pengine hakukubali, unafanyaje? Na ni kitu cha kawaida kwenye football.
Lakini sasa unapokuwa na, unajua Manula ni goalkeeper mzuri na unakuwa na Fofana ambaye ni goalkeeper mzuri vile vile. Kuna mazingira fulani yanakuwa bora pale ambapo unakuwa na magolikipa wawili ambao ni bora.
Ya, na hata
So akiondoka inakuwaje sasa?
Iko hivi, nitakutolea mfano mmoja.
tunaposema
Umemwona Kelleher wa Liverpool.
Yes.
Sasa alikuwa golikipa namba 2. Na inawezekana Liverpool hakuwa na mpango kabisa na Mamardashvili. Lakini Kelleher alifika wakati akasema no, natakiwa kuwa kipa namba 1. Nahitaji kucheza, mtanipa hiyo nafasi au niondoke niende sehemu nyingine. Liverpool akasema nope, Alisson bado ni our number 1. Tutamchukua Mamardashvili, wewe nenda sehemu nyingine kawe kipa namba 1. Sasa tuna uhakika Manula yuko happy kuwa golikipa namba 2. Inawezekana wewe ukawa unaiona ni backup nzuri ya Fofana kwamba ana experience, ni kipa mzuri. Lakini yeye yuko happy kuwa kipa namba 2.
Hilo ni swali lingine.
Labda niki respond kwa hiki anachokisema Hans. Kwanza kabisa mimi am at least 97% sure kwamba Aishi hawezi kuondoka, na hata kama huo mpango wa kuondoka upo sio Januari, kwa sababu Januari ni mapema sana, na unajua huu ni msimu ambao unakwenda kuisha all the way mwezi wa 5 huko. Msimu hauishi labda Februari au Machi. Kwa hiyo unapozungumzia mipango ya kocha, kocha hana mipango na wachezaji 11 peke yake. He's got a squad. Ana squad mostly ya watu ambao atawatumia regularly, atawatumia watu 18. Sasa unapozungumzia mipango ya kocha, mipango ya kocha sio kuwa na kipa namba 1 tu. Mipango ya kocha pia ni kuwa na kipa namba 2 ambaye ana uwezo kwanza wa kumfanya kipa namba 1 awe na wasiwasi kuhusu nafasi yake, kwa maana hiyo kwamba wasukumane kwenye uwanja wa mazoezi kuwania hiyo namba ili hata yule namba 1 asibweteke. Lakini pili, unahitaji pia kipa ambaye jambo lolote lile likitokea kwa kipa namba 1, ni iwe suspension, iwe kuumia, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinatokea katika football. Una mtu ambaye you can call upon. Yani una mtu ambaye ukiangalia nyuma huku, bwana huyu Evans ni fullback wangu bora, lakini Ashraf naweza nikamtumia anytime jambo lolote likitokea kwa Evans.
Okay, sawa sawa.
Kwani niwaulize, kipa namba 2 wa Azam ni nani sasa hivi?
Na zaidi ya hapo, Aishi Manula.
Foba. Ni Foba, sio Manula.
Yes, Foba amecheza michezo miwili kimataifa wakati Fofana amecheza michezo miwili kwenye ligi ya ndani.
Yani wakati tunasema kipa namba 2, tuangalie na situation iliyokuwepo. Kipa namba 2 sasa hivi wa Azam ni Foba, sio Manula.
Okay. Ni Zuberi Foba. Sasa Evans, tukija hapo sasa kwenye issue ya goalkeeping na hapo, na Hans pia ameraise hiyo concern ya kwamba goalkeeper namba 2 ambaye anaonekana ni Zuberi Foba ambaye amecheza michezo miwili ya kimataifa. Nafasi ya Aishi Manula anaweza kaipambania kwa namna gani ili aweze kugain ile trust tena? Yaani aweze kucheza tena, kwa sababu inaonekana kadri muda unavyozidi kwenda hali inazidi kuwa ngumu zaidi.
Namna yeye kucheza ni mwalimu kumpa hiyo nafasi, kwa sababu hawezi tu kujiamulia mwenyewe. Ametoka nyumbani, unakuja tu kwenye mechi, unaingia unacheza. Inakuwa kama mechi yetu sisi, Crown Kaudio katoka alikotoka kaingia uwanjani. Haiwezi kuwa hivyo. Yani ni lazima utaratibu ufuate. Mwalimu kwenye lineup yake ya mchezo husika, yeye ndo atachagua nani anakuwa goalkeeper. Unaweza ukawa una performance nzuri kwenye kiwanja cha mazoezi, ila bado hujamshawishi na kumuonyesha kwamba una sababu ya msingi ya kuanza mbele ya goalkeeper ambaye amekuwa anapata nafasi ya kutosha. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo naamini Manula anatakiwa kufanya. Cha kwanza kwenye kiwanja cha mazoezi, cha pili anatakiwa akipata hiyo nafasi ya kuwa kiwanjani aonyeshe huo utofauti na ni kwa nini Azam walimsajili kuwa pale. Unaona hichi ambacho kinazungumzwa kuhusu Zuberi Foba ni kwa sababu amepata hiyo game time kwenye michezo ya kimataifa na ameonyesha kitu. Kwa hiyo hata mwalimu namna ya kumdrop kwenye kikosi kidogo inakuwa ni changamoto. Yaani siwezi kuweka imani kwa mtu ambaye sijamuona akicheza. Yaani achana na alikokuwa chini yangu mimi, sijaona akipata nafasi ya kucheza. Na kuna mtu nimempa nafasi na amenionyesha. Kwa hiyo mimi naamini ni swala la coaching staff yao kumpa hiyo nafasi Manula aonyeshe, alafu wao ndo wakae waamue Nani anaweza kuwa goalkeeper namba 1, nani ni goalkeeper namba 2, nani ni goalkeeper namba 3. Vinginevyo hali ilivyo sasa hivi kwa hichi kinachoendelea, na unajua huwezi kuwa mchezaji mzuri kama unakaa benchi. Yaani lazima ucheze ndo watu waone kwamba yes, kilichopo kipo.
Na Manula ameshakaa benchi muda mrefu.
Yes.
Lakini pia Evans hatuwezi kuweka mbili kama moja inafanya vizuri.
Nini inawezekana, yani inawezekana.
Yani hatuwezi, yani kwa nini goalkeeper namba moja anafanya vizuri, hakuna changamoto yoyote, afu tuamue tu kumbadilisha kwamba tunataka tumjaribu mwingine?
Ndo maana nimesema yani yes, anaweza kawa anafanya vizuri, ila mwalimu anataka kutengeneza balance siku huyu mtu akikosekana. Unaona kinachotokea kwa Liverpool sasa hivi kwa Alisson Becker.
Si ndo anaitengeneza kwa Foba, ndo maana unamwona anaipata hiyo nafasi.
Ndo maana nimesema hata hiyo nafasi pia ingekuwa anaipata Manula, tungeona kile ambacho huenda tumezoea kukiona kwa Manula, au tungekuja kuona kitu kipya. Ni huenda kiwango chake kimedrop au ana kitu cha ziada ambacho hatukuwahi kukiona, pia kinaweza kuwa kimeonekana, kwa sababu kwa muda ambao amekaa nje kuna vitu vingi anajifunza kupitia makosa ya watu wengine. Yeye anakuja kufanya marekebisho hayo makosa, akipewa nafasi anatuonyesha kitu cha tofauti. Kwa hiyo inatakiwa tupate nafasi ya kumuona anacheza. Kinachotokea Liverpool leo ni kwa sababu tayari Alisson Becker tunayemwamini hachezi. Tungekuwa na goalkeeper ambaye hachezi pia lingekuwa ni tatizo lingine, ila wamemleta Mamardashvili, alikuwa ni goalkeeper namba 1 alikotoka.
Yeah. Okay, Ashraf, labda tuangalie pia hasara za kama timu ya taifa au kama taifa tutaweza ambazo zitaonekana endapo Aishi Manula hatacheza kwa kipindi hiki cha muda mrefu. Yes, kuna wachezaji wengine ambao au magolikipa wengine wanapata hiyo nafasi, Zuberi Foba, goalkeeper namba 1 Yakub Suleiman, lakini zipi disadvantage za Aishi Manula kutokucheza sasa tukiangalia katika national level?
Mimi sidhani kama kuna disadvantage za moja kwa moja, kwa sababu hata kama ingekuwa anapata nafasi ya kucheza moja kwa moja kila siku, ingefika wakati angeachana na mpira na watu wengine wange take over.
Katika umri wa miaka 28 hivi sasa.
Sawa, yani nazungumzia kwamba hata kama ingekuwa vipi, yani hata kama ingekuwa anaanza kwenye timu yake na anaitwa national team, kuna wakati ingebidi yeye aondoke, na hapo pia ungekuja kuniuliza kuna disadvantage gani za huyu mtu kustaafu. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuamini kwamba ni issue ya competition. Vijana wengine pia wanatakiwa kucompete kupata nafasi ya kuitumikia timu ya taifa. Yeye mwenyewe bado pia anayo room ya kwenda kwenye timu ambayo atacheza. Wote tunaelewa kwamba daraja la Manula kwenye wachezaji wa ndani, magolikipa, hakuna ambaye anafika daraja lake, lakini hapangwi kwa sababu hachezi huko aliko. Kwa hiyo kwangu mimi sasa hivi hawa vijana ambao wanapata nafasi ya kwenda kuitumikia timu ya taifa wanafanya kazi nzuri, na wao wanajaribu kutengeneza mazingira yao ya kuwa wakubwa, kwa sababu hawawezi kuwa wakubwa kama hawajapata hiyo game time ya kuitwa kwenye national team. Walishawahi kupita watu hapa, akina Ivo Mapunda, akina Juma Kaseja pia walikuwa wanafanya vizuri, lakini baadaye muda wao uliisha, Akalez nanili Manula. This time pia kuna vijana wengine hao kina Yakubu anaitwa kwenye national team na wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi sitaki kuamini kama kuna hiyo disadvantage ya moja kwa moja Manula kutokuwepo kwenye national team, lakini naamini kama angekuwepo pia angeongeza mchango.
Japo mimi nakubaliana na wewe partially kwamba disadvantage labda itakuwa kwake kwamba hatocheza national team, lakini pia nafasi yetu kama national team, whether anacheza Aishi Manula ama anacheza Yakubu ama anacheza kipa mwingine yoyote ile, nafasi yetu ni ile ile tu, kwa sababu sisi sio Nigeria, sio Ivory Coast, sio South Africa, Morocco au Egypt.
Yeah, sure.
Nafasi yetu ni ile ile.
Ya kufanyaje? Ya kupigwa.
Ukiwa unamaanisha nini yani?
Yaani matokeo yetu sisi hayamtegemei Manula wala Yakubu, ni yale yale tu, yatabaki constant kwa sababu ya timu yetu ilivyo na hali yake kwa jumla, not because of kipa tuliye naye specific.
Lakini kuna mabadiliko ambayo yanaonekana kadri siku zinavyozidi kwenda na Jeff.
Sio ni mabadiliko kama ambavyo ukipulizia perfume na usipopulizia perfume, tofauti ni ile ile. Perfume haionekani. Kama shati lako umevaa jeupe hujapulizia perfume, ni kitu kile kile tu. Lakini kuna hoja nyingine hapa ambayo labda tunatakiwa tuijadili kwamba right now kipa wetu namba 1 Yakubu amekwenda kwenye klabu ambako pia atakuwa achezi. Kwa hiyo kesi yake yeye na Aishi Manula
Zinaenda kufanana.
Zinafanana.
itakuwa ni kama nani vile.
Ambayo nadhani tulijadili wakati amesajiliwa pale.
Ni kama itakuwa kama miogo na viazi vitamu vile.
Na hiyo kamanda unakuwa ni mwendelezo pia, unajua eh?
Nadhani tutoke tu kwenye huu mjadala sasa.
Kwa sababu kuna kipindi pia Mshele alishawahi kuwa golikipa wa timu ya taifa na alikuwa
Si ndio hicho ambacho
Hapa sasa tunaanza kurudia mjadala ambao tayari
Sasa hivi hata sasa hivi ni kipa wa timu ya taifa Aishi.
sawa, si alicheza, yani nazungumzia nafahamu kwamba ukishaitwa timu ya taifa unaonekana bado ni mchezaji, si ndio?
tulishaujadili.
Lakini sasa hivi hapati nafasi ya kucheza kwa sababu ya kukaa benchi. Kwa hata huyu Yakubu huyu.
Kwa hiyo sasa hii inamaanisha kwamba nafasi kwa Aishi Manula inafunguliwa, kwa sababu kama tukienda kwenye AFCON kwa mfano, kwenye mazingira ambayo Yakubu, kwa sababu sasa hivi ligi inaendelea, AFCON inaanza Disemba 10 na ngapi? Disemba 18. Sawa. Kuanzia leo Oktoba 7, leo ni tarehe 7 eh?
Leo tarehe 7 ndio.
Sio 8?
7 ndio.
7
7 leo.
8 Jumatano.
Sawa.
Okay.
Kuanzia leo Oktoba 7 mpaka Disemba 18 tuna miezi miwili kama na nusu hivi. Sawa? Ni miezi miwili na nusu ambayo inawezekana kwamba mpaka tunakwenda AFCON kipa wetu namba 1 ambaye ni Yakubu sasa hivi anaweza akawa hajacheza mechi ya ligi hata moja, unless labda kitu kitokee kwa Musa Pinpin Camara. So that means kwamba tofauti yake yeye na Aishi Manula itakuwa sio kubwa ya kusema kwamba bwana huyu anatakiwa ndio aende kwenye AFCON kama kipa namba 1 wa Taifa Stars, alafu huyu aitwe kama namba 2 ama wote wawanie hiyo nafasi. Kwa hiyo hapo tuna mjadala mwingine.
Kitu ambacho kwenye eneo hilo kutakuwa kuna changamoto kwa upande wetu kama taifa.
Kwa hiyo matokeo yake hapo inabidi tuanze kuangalia ni kipa yupi ambaye anacheza regularly ndio achukue ile nafasi.
Chalamanda. Tutarudi kwenye Lakini kamanda, hivi scenario ya Romero pale United alikuwa acheza, lakini national team alikuwa anaenda na
Masalanga si ndo ambaye amekuwa akiitwa.
No, Romero alikuwa anacheza. Alikuwa achezi mechi za ligi, lakini kama unakumbuka mechi zote za vikombe alikuwa anacheza yeye.
ndio. Yes, yeah, of course.
Kwa hiyo kwa msimu alikuwa na average wakati mwingine hata mechi 20, 18
Mchezo hata 10.
Sasa na magolikipa
zinafika kulingana na nafasi ambayo United walikuwa nayo kwenye hizo cup competitions ambazo ndio hicho ninachokisema kwamba I believe pale Azam sasa hivi iko plan kwamba bana kipa namba 1 ni huyu Fofana.
na magolikipa watakuwa wanacheza hizo mechi nyingine.
Sawa. So Fofana ana challenge ya kutokuumia, kutokuwa out of form, kwa sababu nyuma yake hiyo nafasi ikienda kwa Aishi Manula inaweza isirudi kwake. Na of course hata Zuberi Foba pia naye anatakiwa aingie kwenye mjadala wa timu ya taifa, kwa sababu there's a good chance tukaenda kwenye AFCON amewazidi dakika za kucheza Aishi pamoja na Yakubu.
Okay, nafikiri hayo ndio yanaendelea kwa Azam na Aishi Manula.
Si iko enough kuwa na kipa namba 1 wa Taifa Stars
Unasema?
Foba kwa Jefu una
Kama yani awe good enough kwenye mechi za kimataifa mbili za Azam, asiwe good enough kwa timu ya taifa.
basi itabidi tumwamini.
Atastahili hiyo nafasi.
Lakini
Lakini kusema ukweli
kuna magolikipa wanacheza timu daraja za kati. Wanacheza kila kukicha.
Hata England tunaona tu mfano Pickford anacheza timu ya taifa na anacheza timu ya daraja la kati.
Everton na Pickford, Anderson.
Kwa hiyo kama wakina Chalamanda
Nadhani tukiangalia kiwango England sasa hivi Dean Henderson ndio kipa bora.
sema kwa timu ya taifa
Yeah.
Yeah, Dean Henderson, ukienda Hispania Unai Simon anacheza timu ya
kwa timu bana Nick Pope. Bana Nick Pope.
Anacheza
taifa.
Kwa hiyo yani sio lazima tu
Nick Pope hatari.
Na?
magolikipa watoke kwenye timu kubwa.
Nick Pope. Nick Pope hatari mzee.
Yes, unaona sasa ni timu ambazo zinalingana almost kimadaraja, lakini ndio
Sema
ndio
magolikipa ambao
Kwa hiyo
magolikipa
wanacheza timu za taifa.
kwa kocha
moja.
Richi
wa timu ya taifa, mimi nakwambia ukweli, hata moyoni atakuwa anaumia kwa sababu ukitazama makipa wetu wazawa, Aishi bado yuko pale kama yuko fit enough.
Ndio maana kuna mijadala tulikuwa tuna raise hapa, je, ni sahihi kuwa na magolikipa wa kigeni? Kwa sababu kama ni kama Issa Fofana ni kama anawazibia wenzake hivi, ambapo asingekuwepo Foba na mwenzake.
Sasa kocha kumtaka huwezi kumkatalia.
anawazibia vipi?
Sasa kwenye huo mjadala bwana Rich, iko hivi, ni vitu viwili tofauti. Timu ya taifa tunataka ifanye vizuri, si ndio? Lakini vilabu vyetu pia tunataka vifanye vizuri.
Nifanye vizuri.
Sasa leo vilabu vikitolewa hatua ya makundi au hatua za awali, mambo ni mengi, yani maneno yatakuwa ni mengi.
Unajua
Tunawataka huko juu waende kufanya vizuri. Sasa na wao wanaangalia vitu ambavyo ni bora, wachezaji ambao ni bora kwenye kila position wanawaleta pale, si ndio? Sasa kwa vilabu huwezi kuwalaumu kwa nini wanaleta makipa wa kigeni, kwa sababu wanataka vilivyokuwa bora zaidi. Sasa tunapokuja kwenye mjadala wa timu ya taifa, Manula mwenyewe ataangalia ni wapi atapata nafasi ya kucheza.
Sawa.
Lakini pia tumezungumza hapo kwenye huo mfano ambao mmetoa.
Na pia Jessica, kitu kimoja, kitu kingine ambacho lazima tukijadili katika njia fair kwenye huu mjadala ni kwamba makipa wetu pia nao wanatakiwa watafute changamoto nje ya nchi, kwa sababu
Hebu
Ndio.
kama Fofana, Djigui Diarra, Musa Pinpin Kamara, yule
Kama ndani ya nchi tu imeshakuwa changamoto.
Na unatafutaje sasa?
Jonathan Nahimana
Si lazima watu wakuangalie.
wamekuja Tanzania, hata wao wanaweza kutoka nje.
Manula amewahi kupata ofa El Merreikh ya Sudan.
Yani it means mpaka ucheze ofa zitokee.
Okay.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.